Maana yake viwanda vyote mlivyovijenga vitasimama.
Baba ulale salama, ulale salama, daddy ulale salama.
Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba.
Kufa ni kawaida, basi kuko kifo kuzidia kunyang'anywa nchi yako. Mwenye anakunyang'anya nchi sana kuua nchi njo mutu. Ukaishi na hauna nchi utaishi wapi?
Katika kitu ambacho Mungu kawanyima wanasiasa, kawanyima akili. Wanashindwa kugundua majira na nyakati, kwamba hiki ni kipindi gani, ni wakati gani, tunatakiwa tuishi kwa namna gani, tuishi kwa staili gani. Wao hutumia nguvu mahali popote. Nazungumza hivi kwa sababu ya kushikwa kwa Mbarikiwa, eti kwa sababu hajasajili. Kutosajili, wengi hawajasajili. Mbarikiwa havunji sheria hata moja katika kuabudu kwake. Kama ni ushauri kwa serikali, basi anashauri kwa lugha ya kimungu, sio kwa lugha ya kisiasa. Kushauri kwa lugha ya kimungu ni kuyabadili mambo. Unataka angalau vile walivyokwenda mwanzo wasiende vile vile, kwa sababu ndicho kilichowakosesha kibali. Mtu wa Mungu kabisa kabisa hushughulika na mambo ambayo yatamfanya mtu apate kibali cha moja kwa moja maishani mwake. Haishi kama mwanasiasa, haishi kwamba apate nafasi yeye we uanguke. Anaishi kushughulika ama kushughulikia maisha ya huyo anayejiita mwanasiasa, awe na maisha yenye mvuto ya moja kwa moja, sio ya kisiasa ya uongo. Na ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 ukisoma mstari wa 7 anasema kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kama ukitenda vyema, mtu wa Mungu anapotoa mashauri, anatoa mashauri ya kubadili tabia ya mtu moja kwa moja, sio mashauri ya kugongana maneno kwenye majukwaa. Anatoa maneno ya moja kwa moja kwamba wewe ukitenda vyema hutapata kibali, mpaka mudanganye wananchi. Munashindwa kusoma alama za nyakati kwamba wananchi wako kwenye hali gani. Unaona tetesi za vita zinaendelea pande zote, unaona mapinduzi yanaendelea pande zote. Afrika kwetu huku unaona huyu amepinduliwa, huyu amepinduliwa, alafu wewe unaanza kujihami kwa bunduki kwa mtu wa Mungu ambaye anakupanga kabisa kwamba wewe ukifanya tu hivi haya mapinduzi hayawezi kutokea hata siku moja. Anakupa mbinu ya kushinda, unakamata huyo mtu na kumweka ndani, alafu wanakuja wale wanaowadanganya wanawaambia kwamba huyu anapambana na mamlaka, huyu mweke ndani, anapambana na mamlaka. Kumbe hawataki ufunguke akili ili upendwe moja kwa moja. Wanakudanganya, wanakuzingira, anagombana na mamlaka, ana kauli mbaya sana huyu, anafanya nini? Wanaenda kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini wanaenda huku wanahangaika, afungwe huyo, afungwe huyo, anapambana na mamlaka huyu nini? Kumbe mtu wa Mungu kabisa kabisa yuko kwa ajili ya kutengeneza mtu pure ili apate kibali cha moja kwa moja. Angalia kwa mfano msiba wa huyu mzee, mnamchafua saizi, si kwamba hakuwa na mapungufu, lakini mnamchafua saizi na kusema hao Magufuli alikuwa dikteta, Magufuli alikuwa nini. Aya, tuone wewe kwenye msiba wako kama watakulilia kama hivi, na wewe ukaalike watu kijijini kwako wakakulilia wewe. Huyu mtu alikuwa na uwezo wa kugawa fedha kweli kwa watu wote mpaka wakaanza kumlilia kwa upendo wa dhati kiwango hiki? Tukishaanza kuambia, kuwatengenezea mazingira kwamba jamani, mkitaka kupendwa fanyeni mambo ya moja kwa moja bila chenga chenga. Yaani wananchi wamechoka zile ahadi za kuahidi tu alafu mnawacha, mnaahidi tu mnawacha, mnaahidi tu mnasema mwakani tutawapiga. Nyie mnaangalia tu wale ambao mtawapa hapa vihela hela, mtawagusa gusa, mtawalambisha asali hapa na pale, mnaangalia hao tu, alafu hao wengine mkiwanunulia pombe tu na nini, basi tayari nao wamesharidhika. Mkienda kuwachukua na magari huko vijijini, mkawaleta mjini siku ya mkutano, wakastarehe wakapata na 2000 mbili, basi unaona kabisa mimi napendwa. Kumbe ukishatoka hapo unasemwa vibaya kuliko shetani. Yaani wewe unasemwa vibaya kuliko shetani. Sasa mtu wa Mungu hawezi kukaa hapo kinafiki, Lazima aingie katikati na kwamba hii mamlaka inatakiwa ianguke kwa sababu ina watu ambao wanatunga mambo ya uongo. Sasa mtu wa Mungu akitokea hivi kwamba ianguke, unaacha kujirekebisha kwamba kwa nini nianguke, unakamata Mbarikiwa weka ndani. Watu ambao nisema ni CCM mnaotuongoza kwa kipindi kama hiki, munashindwa kujigundua kwamba muko wakati gani. Alafu ninyi ndio mtakaosababisha vita kubwa. Ninyi, yani ninyi ndio chanzo. Kwa sababu kama mnaona shughuli ya kuongoza nchi ni ngumu, kwa nini mng'ang'anie madaraka? Si mmezoea kula bure, unakula kwa mdomo, unaongea, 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 na hakuna watu kero sana katika nchi kama wale wanaokula kwa mdomo tu. Yaani hao ni kero. Lakini watu ambao wanaleta faida katika nchi ni wale wanaoshughulika moja kwa moja kwenye shughuli za uzalishaji. Lakini hawa wa mdomo hawafai. Hawa watu ndio waliotutesa toka enzi za tano mpaka leo hii. Tukiongea hivi, huyu akamatwa awekwe ndani. Huyu anajifanya anapambana na mamlaka. Wakati mtu wa Mungu kabisa kabisa anatakiwa azungumze na mtu wa namna yoyote ile, ili huyo mtu arekebishe tabia. Ezekiel anakuambia hivi kwamba ikiwa umemwona mtu anatenda vibaya nawe hujamwambia huyo mtu, hiyo damu itatakwa mikononi mwako. Sasa wewe unaona kabisa huyu mtu anatenda vibaya na ataingiliwa pale, na wameandaa mikakati ya kumuingiza hasara pale. We mtu wa Mungu nitulie tu niseme basi mimi nimetulia, ngoja anguke. Hakuna. Lazima mtu wa Mungu kama mimi nikiona pana jambo baya nipige kelele. Mbarikiwa akipiga kelele kuhusu urekebishwaji wa sheria, urekebishwaji wa mambo tawala na nini, basi nikukamata huyo, weka ndani, fungia, hajasajili kanisa. Ndio vitu vya kusingizia kwa hivyo. Mnashindwa kujitambua. Ukitenda vema hutapata kibali mpaka uanze kung'ang'ana kufunga mtu. Ndio maana Habili hapa, Kaini alipewa onyo kwamba hivi ukitenda vyema hutapata kibali, lakini usipofanya hivyo iko dhambi na kuotea. Na hiyo ndio hiyo Mbarikiwa anatoa maonyo, usipofanya vyema basi dhambi inakuotea. Ndio hiyo unaanza kuwaza jambo lingine zaidi. Unaweza ukawaza uue Mbarikiwa, uwaze uue mke wake, unawaza uteke mke wake, unawaza uteke labda Mbarikiwa, unawaza labda yaani uteke kanisa, uvunje kanisa. Yaani badala ya kusolve jambo lako ili uendelee kupata kibali, unaanza kugombana na watu wa Mungu. Nyie, haki haijawahi malizwa hata siku moja. Nasikitika sana kwa sababu nagombana na mwanadamu ambaye ufahamu wake yeye anajua kibali tu kiko kwenye fedha. We angalia hapo, we fedha gani inaweza kufanya kazi hapo?
Tuanzie Gaza ambapo Israel imekataa ombi la kuruhusu rasilimali za kimsingi au misaada ya kibinadamu kuingia Gaza shambulio la wikendi. Hayo yanajiri wakati mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya Gaza yakiendelea. Picha hizi zinaonyesha kiwango cha uharibifu. Hili lilikuwa eneo la Al-Rimal kabla ya mashambulio, na hii ni picha ya satellite ya kitongoji hicho ambayo ilipigwa siku ya Jumanne na kuthibitishwa na BBC. Maafisa wa Palestina wanasema mashambulizi ya kudumu ya Israel sasa yameua zaidi ya watu 1300.
Angalia upiganaji unavyopambana, unavyopigana. Tukisema hivi mnasema hao wanadamu hao wanajifanya wenyewe, wanajitakia hivi, mkataba wa bandari sisi tumeukubali. Lakini unakuta upakuaji wa mzigo bandarini unachelewa. Inatakiwa tuweke wawekezaji ili angalau uwekezaji uendelee na biashara yetu iwe kubwa. Sasa upakuaji nani aliyeuchelewesha pale? Kwa nini uchelewe? Kama mmeshindwa kuongoza, msianze kututumbukiza. Kuna mjeshi mmoja hapo nimependa sana, anasema kwamba siwezi kukaa sawa, siwezi kukaa vizuri ikiwa nchi yangu, ardhi ya nchi yangu inauzwa. Ikishauzwa ardhi, sina haja ya kuitwa mtu mimi, kwa sababu tayari ardhi yangu imeshaondolewa.
Kifo kuzidia kunyang'anywa nchi yako. Mwenye anakunyang'anya nchi sana kuua nchi njo mutu. Ukaishi na hauna nchi utaishi wapi?
Afande, ndevu umeziacha kwa sababu kwa nini?
Magumu mengi sana. Tunaishi basi ndatosha ndevu namna gani? Mbo ndevu siwezi kutoa kwa sababu nina hasira kubwa sana. Nikatoa ndevu nitakuwa nimekuwa muraha, ijapokuwa maisha yangu ni maisha ya magumu siku zote mavita. Tumezala watoto muvita, watoto banagomala kuvita, bamoya bamekosa masomo, maisha yetu tunaishi.
Vinamilikishwa vitu, vinakwenda tu, vinakwenda.
Wewe unafikiri utapona na utajiri wako huo? Unaweza ukajidai ukalinga kwamba mimi nina mamlaka bwana, mimi nina cheo, mimi nina fedha, mimi nina cheni ambayo haiwezi kuvunjika. Hakuna ndugu, cheni zinavunjika. Mtu wa Mungu anatakiwa aongee mambo kama haya, abaki, yani wewe mwanadamu ubaki uwe pure, isiweko unafiki, ule kuishi kinafiki kikona kona. Ile ndio mtu wa Mungu hataki kabisa, na ndio maana huwa anatoka kukemea hadharani. Ukitoka hapo sasa ukikemea hadharani, ndo anatoka watu kabisa, funga huyo, anajifanya mwongeaji huyo mama huyo. Jana nimewindwa mahali fulani, naona tunapita huku gari inanifuata, naenda huku inanifuata, naenda huku inanifuata, mpaka mahali fulani hivi. Nini? Unakemea tu haya, unaongea haya. Endelea na ya kwako bwana, uendelea ya kwako. Nchi si niko, mimi niko nchini kwangu hapa, niko Tanzania kwangu hapa, niko kwenye ardhi ambayo Mungu ameniamini kaniweka hapa, lazima nipige kelele. Maombolezo 5 anasema kuni zetu twauziwa, ardhi yetu yote wamemiliki wageni. Ukisoma Maombolezo 5 hiyo unasema, unaanza kusema mnajidai sana nyie ndio mnajua haki, mnajifanya huyo Yesu ndio wa kwenu peke yenu, mnajifanya nyie ndio watakatifu. Wewe kwa nini unajifanya mwenye dhambi? Sina wewe jaribu kuishi maisha ambayo utajisifia nayo. We kama unajisifia dhambi, jisifie dhambi. Kama unajisifia utakatifu, jisifie utakatifu. Biblia inasema anayejisifu na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Na kumjua Bwana ni kujua njia zake. Kujua hizo njia sio kujua kithiolojia, ni kujua kuweza kuyaishi, kukanyaga. Kama amekwambia usiwe na tamaa, usiwe na tamaa. Kama amekwambia usiwe mnafiki, usiwe mnafiki. Kama amesema usiwe jambazi, usiwe jambazi. Kama amesema usiwe mwizi, usiwe mwizi. Kama amesema usiwe mzinzi, usiwe mzinzi. Yaani usikanyage humo. Na ajisifu kwa sababu anajua hayo, anayakwepa yote, na ajisifu. Sasa ukisema, ukijaribu kuzungumza haya, anakuambia unajifanya sana, unajidai kweli. Sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini mwanadamu kabisa wa kizazi hiki na hususan CCM mmeshindwa kutambua kwamba muko kwenye wakati gani, munatakiwa mufanye nini. Sio kila wakati mtaimba CCM mbele kwa mbele. Kuna wakati mtakiwa mkae chini mjitathmini, kweli ni mbele kwa mbele au kuna mambo kadha wa kadha hapa. Na ndio maana usipofanya vyema, kuna dhambi na kuotea, kuna mauaji yanawaotea. Mutayatekeleza hayo mauaji sana tu, mkijua mnaponya nafasi, kumbe hakuna kitu kama hicho. Mtu wa Mungu yupo kwa ajili ya kutoa tahadhari. Akisema hivi mtu wa Mungu, basi weka ndani huyo mama anajifanya mwongeaji sana, haina shida.